Yaani baada ya kumuona nyoka naongea, aisee, nilishindwa hata la kusema. Lakini moyo ulijawa hofu, lakini pamoja na kujawa hofu ilinipa imani kusema yeye amekuja kunisaidia. Kwa kweli sehemu ya kufa, hata mtoto mdogo akija kukuambia kwamba yeye anaweza kukusaidia, unaweza kukubali. Kwa kweli nilikubali. Nikamwambia Mtima, mwana Mtima, maisha yangu nimemkabidhi Mungu, wewe na kukabidhi mwili wangu. Naomba unipeleke sehemu nzuri. Hii sehemu ni ya matatizo. Hii sehemu sitaki kuiona tena na wala kukumbuka tena kitu gani kinataka kuja tena katika maisha yangu. Aliniambia nifumbe macho. Kufumba na kufumbua, nikajikuta niko kisimani. Sikuamini. Niko pembeni ya kisima. Nikawa najiuliza, kwa vile ni mchafu, ngoja niende nikadumbukie ndani ya kisima ili nikoge, kwa sababu ni kisima cha kuteka na kata, kama unavyojua visima ambavyo vya kijijini jinsi vilivyo. Nikajipa moyo kusema sasa nimepona, na nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba dua yangu imekubalika. Lakini ghafla kipindi nataka kwenda kuingia kisimani, nasikia sauti za watu, sauti za wasichana wakiwa wanacheka kiumbea, huku wanahadisiana hadithi zingine. Inabidi nijibanze pembeni kwa sababu nilikuwa nimechafuka sana na nguo zangu zimechafuka sana na zimechanika chanika. Lakini moyoni mwangu nasema, yule nyoka yuko wapi? Mtima mwana Mtima haje kunisaidia, aniambie kinataka kutokea nini. Kipindi nilichojificha, wale wasichana kwa vile walikuwa wamevalia kaniki nyeusi na wengine katika maziwa yao ama matiti yao walikuwa wamefunga vitambaa vyekundu kwa kuficha sehemu zao za siri. Wakateka yale maji, lakini wakawa wanasema, tunaishi katika dunia ya manyanyaso, dunia ya masimango. Bibi kila siku ananituma tu, anachonituma mimi sijui. Sasa ameniambia anataka kwenda mjini kwenda kumtafuta mwanaume kwenda kumsaidia kubeba hiyo mizigo yake. Niliposikia hivyo nikasema sitojali chochote, nikajitokeza. Nikamwambia huyo bibi yako kama anahitaji mtu wa kumsaidia mimi nipo. Wale wanawake kwa vile walikuwa tayari washaanza kuteka maji, wakaanza kubwaga vyombo ambavyo vile vya kutekea maji na kutaka kukimbia, kwa sababu hawajawahi kumuonaga mwanaume hata siku moja katika mji huu. Nikawaambia waondoe hofu, mimi ni binadamu na ninahitaji msaada wenu na mimi, kwa sababu sielewi wapi napokwenda. Wakaniuliza, wewe jina lako nani? Kiukweli na mimi mwenyewe ufahamu wangu tayari nishapoteza paka akili ya kufikiria kwamba mimi naitwa nani na ninatoka wapi na ninakwenda wapi, kwa sababu ni miaka imepotea. Kiukweli usingeweza kunitamani hata kuniona kwa sababu jinsi nilivyochafuka na nguo zangu kuchanika. Basi wale wasichana wakateka maji yao na wakaniomba niwasaidie mpaka katika kijiji chao. Kipindi nakaribia katika kijiji chao, nikasikia ndege, kwa sababu ilikuwa ni majira ya saa 10. Nikasikia mungurumo wa ndege ambazo kama sisi tulizozoea binadamu. Nikawauliza wale wasichana, hizi ndege zinatoka wapi? Wale wasichana wakacheka sana, wakasema kumbe huku wewe upajui. Huyo ni bibi yangu ndo anatengeneza hizo ndege. Nikashangaa, kuna fundi wa kike anatengeneza ndege? Kwa vile sikuwekea maanani kwamba ni ndege za design gani. Kweli nilifika katika kile kijiji. Bibi yake kwa vile alikuwa hayuko pale, inabidi wao waende wakachukue chakula na kuniletea. Wakaniambia unaonekana una njaa sana, wakanisaidia. Baada ya kunisaidia kile chakula nilivyokula, kwanza nililala. Nilipokuja kuzinduka nakuta umati wa watu wengi, wakiwepo wazee Katika kijiji hicho hakuna vijana wa kiume, bali kuna wazee tu, kwa sababu ilikuwa katika kijiji hicho ni jambo la kusikitisha sana. Baada ya kuzinduka, wale wazee wakawa wamenizunguka na wakaniuliza, kijana, unatokea wapi na kijiji gani? Na mimi kwa vile nilikuwa tayari nishapoteza kumbukumbu kujua wapi nimetoka na jina langu nani, wakatuambia, kwa sasa huyu mtu aliyokuleta hapa tunataka tumpe jina ambalo wewe ndio utakuwa nalo. Nilikubali kupewa jina na wakanipachika jina moja, wakawa wananiita Dikupatile.